Maarifa ni taarifa sahihi anazozipata mtu zilizobeba uwezo au nguvu ya kuweza kubadilisha hali yake.
Taarifa sahihi, maarifa.
Hekima ni uwezo wa kutumia kiwango kikubwa cha maarifa ulicho nacho katika kusababisha matokeo yanayoshikika na kuonekana.
Yes. Mm. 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 Mm.
Sasa ukiwa na maarifa mengi na ukapungukiwa hekima, utajikuta vitu havitokei kwenye maisha yako ya uchumi na maisha yako yanaendelea kubaki vile vile.
Mm. Mm. Okay. Vile vile. Wow. Wow.
Ni jambo la muhimu na ni jambo la msingi sana.
Wow.
Na labda niseme na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu hivi, ulimwengu wa mafanikio hauna nafasi ya wajinga kufanikiwa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Yes. Rudia tena.
Ulimwengu wa mafanikio, ulimwengu wa fedha hauna nafasi ya wajinga kufanikiwa.
Yes.
Njia rahisi ya kubadilisha hali ya uchumi kwenye maisha ni kuamua kujiongezea maarifa na hekima katika nini?
Mm. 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 Maarifa.
Katika eneo mahususi kwenye kanuni ya kwanza tuliyoiona, ili maarifa ulio nayo yatumike kusababisha fedha kuja kwenye njia ya maisha yako.
Yes. Mm, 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 mm. Wow. That's so good. That's so good.
Iko namna hiyo.
That's so good. Information.
Ndio maana nakwambia information is power.
Information. Mm, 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 mm.
Sasa ili uwe na maarifa, lazima kuna gharama, lazima ukubali kuilipa gharama ya kuwa tayari kujifunza usiyoyajua.
Mm. Yes.
Njia rahisi ya kukwama kwenye maisha kwenye eneo lolote ni kufikiri kwamba unajua sana.
Unajua kila kitu. Yeah.
Siku ukianza kuhisi unajua kila kitu, hapo ndipo mwanzo wa anguko lako na kushindwa kwako katika eneo lolote la maisha, ikiwepo eneo la uchumi.
Mm. Yes. Mm, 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 mm. Sawa sawa.
Lazima uwe na moyo wa kuwa na utayari wa kutaka kujifunza.
Mm, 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 mm.
Lakini jambo la pili, lazima uwe tayari kulipa hata gharama ya fedha, kununua vitabu, kuhudhuria semina, kwenda katika, hata kama inahusisha fedha.
Mm. Mm. Mm.
Usiangalie fedha yako, angalia kile unachoweza kukipata kitakachoweza kubadilisha maisha yako.
Mm. Mm, mm, mm. Maisha yako kwa gharama yoyote ile, tafuta maarifa.
Maarifa. Tuangalie maandiko kidogo ambayo yanaweza kutusaidia.
Oh yes. Ndio.
Mithali 8 na mstari wa 9 na wa 10.
Okay, Mithali 8 mstari wa 9 na wa 10.
Mithali sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10.
Yes.
Biblia inasema hivi: yote umwelea yule afahamuye.
Mm. Yote humwelea yule afahamuye,
Afahamuye. Okay? Alafu anasema yote uelekea mbele yao waliopata maarifa.
yote huelekea mbele yao. Oh yes.
Yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Kwa nini? Maarifa na hekima huwa vinafungua njia ya fedha kuja katika maisha yako.
One time nampenda sana Pastor Kuria alisema money is a reward after solving someone's problem.
Yes.
And it's obvious that you cannot solve a problem kama hauna maarifa ya kutatua matatizo hayo.
Hauna maarifa. Yes. Maarifa yanafanya vitu kadhaa miongoni mwa vingi. Sasa sitaki kwenda kwenye hilo somo sana, lakini moja ya kitu maarifa inafanya, maarifa yanakuongezea thamani.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Njia rahisi ya kushuka bei ni yaani njia rahisi ya bidhaa kushuka bei ni kukosa thamani.
Okay.
Ukijiongezea thamani unapanda bei.
Panda bei. Yeah. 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 It's very good.
Lakini pia kitu maarifa inafanya, maarifa yanakujengea uwezo,
Yes.
vitu ambavyo vitakusaidia sana. Sasa kwa mtu ambaye anaanza biashara, kwa mtu ambaye anafanya kazi, anaanza, anataka kutoka kwenye hali ya umaskini, kuwa na mtaji pekee haitoshi.
Wow, it's super powerful. Mm. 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 Mm.
Ni lazima uwe tayari kujiongezea maarifa na hekima za kutosha katika eneo husika, ili ikusaidie kujiongezea thamani, ufanye vitu katika viwango vya ubora, lakini pia ikujengee uwezo wa kuweza kusababisha matokeo unayoyatarajia kwenye bidii yako.
Wow. It's super powerful.
Kuna watu wengi wana bidii katika kufanya kazi, lakini kinachowazuia ni kukosa maarifa na hekima, ndivyo vinawapiga pini.
Mm.
Kuna mahali hawaendi.
Hawaende, unakwama.
Wana energy, Wana resources zote zinazohitajika, lakini kwa kuwa wanapuuza nafasi ya maarifa na hekima, kuna mahali maisha yanawazuia, hawaendi.
Mm. Yes. Go deeper. Go deeper.
Anaendelea anasema hapo mstari wa 10, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Wala si fedha kuliko dhahabu safi.
Maana yake unapogharamia fedha zako kupata maarifa, maarifa yanaweza yakakupa vitu vyenye thamani kubwa kuliko fedha uliyoitumia kuyapata.
Kuliko. Yes. Sure.
Maarifa ni zana ambayo Mungu huitumia kuyafanikisha maisha ya watu wake katika maeneo mengi, ikiwemo katika eneo la uchumi na fedha, ili kuwatoa katika hatua moja na kuwapeleka katika hatima aliyoiandaa kwenye maisha yao.
Yes. It's super powerful. Super powerful.
Iko hivyo.
Wow, this is so good.
Yeah. Yes.
Kumbe, I say, kuna vitu vingi sana tuna miss.
Sana.
Sana tuna miss, na most of the time vijana wengi tunapata maarifa kutoka sehemu tofauti tofauti. Tunakuwa stranded. Tunakuta kijana ameanzisha hiki ameshindwa ameacha, anafanya hiki ameshindwa ameacha. Na kinachowasababisha watu waache ni kwamba anaanzisha anakutana na changamoto kwa sababu hana maarifa ya kusolve ile tatizo.
Yes.
Ngoja nikwambie, tatizo linasolviwa na maarifa na taarifa sahihi ulizonazo juu ya eneo fulani.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa unapokutana nazo huna uwezo wa kutatua. That means kuna mahali kwenye maarifa panakosekana.
Ndio. Na hicho unachokisema ni kweli, na hata wengine nikupe tu mfano mzuri katika jambo hili tunalozungumzia na maarifa. Kwa mfano, unakuta watu wengi wanapowatazama watu waliofanikiwa kwenye eneo la fedha, wanafurahia na wanasema siku moja nitakuwa kama fulani, siku moja nitakuwa kama fulani.
Bila kujua kwamba kuna gharama, kuna gharama.
Kuna gharama. Wakati mwingine ukipata nafasi ya kuwa karibu na mtu aliyefanikiwa kwenye eneo la fedha, usiishie tu kusema siku moja nitakuwa kama yeye.
Yes.
Amua, kama ni mtu wako wa karibu, nenda kakae naye, tafuta kujua namna gani aliweza kufika alipofika, mahali alipofanikiwa kufika.
Yes.
Kwa sababu gani? Siri za mafanikio ya mtu zipo katika historia yake.
Sure. Kuna gharama behind the beauty you're seeing.
Kuna gharama ameilipa.
Mafanikio unayoona juu ya mtu, kuna gharama nyuma yake.
Yes. Na iko hivi, ukiona mtu anaweza ambacho wewe hauwezi, ujue kuna anachojua ambacho wewe hujui.
Ukiona mtu anaweza,
Ukiona mtu anaweza jambo ambalo wewe huwezi, tambua kwa kuna anachojua ambacho wewe hujui.
maana yake ni kwamba ambacho wewe hukijui. Okay? Okay? Sawa.
Kwa hiyo eneo la maarifa ni eneo na hekima ni eneo muhimu sana, na naomba pia watazamaji wetu na wasikilizaji wafahamu jambo hili.
Na hekima. Wow. Yes.
Maarifa humwezesha mtu kutumia nguvu kidogo na kupata matokeo makubwa yasiyolingana na uwekezaji aliyofanya.
Nguvu kidogo, matokeo makubwa kwa sababu ya maarifa.
Yes, yani watu wenye kuwekeza katika maarifa na hekima, vichache walivyo navyo, wanapotumia maarifa na hekima wanaweza kupata faida kubwa na matokeo makubwa ambayo hayalingani na kile walichokiwekeza.
Yes.
Watu wenye kutumia nguvu na wasiwe na maarifa wanawekeza nguvu kubwa na wanapata matokeo kidogo.
Okay. Okay.
Tatizo.
Okay.
Na shetani mkubwa wanayemtafuta watu wakifikiri anawazuia wasifanikiwe kwenye eneo la fedha, eneo mojawapo ambalo shetani huyo amejificha ni kwenye eneo la maarifa na hekima.
Maarifa na hekima. Yes.
Kizazi hiki naomba nikiambie, ikiwa tunataka kufanikiwa kwenye maeneo yote katika maisha, ni lazima tupate maarifa sahihi, hata kama ni kwa gharama, lakini tuwe na uhakika tukiyapata, kuna maeneo mengi kwenye maisha tutabadilika, tutapokea neema ya Mungu ya kutusaidia na kutuvusha kutoka hatua moja na kutupeleka hatua moja.
Super powerful. Super powerful. Wow. Moja kwenda hatua nyingine.
Na ainuliwe Mungu kwa neema kubwa.
That's super powerful.
Leo katika taifa letu tuna watumishi wa Mungu wengi ambao wana maarifa mengi ya kila namna ambayo yanaweza kubadilisha maisha ya watu katika hali zetu za kiroho na hali zetu za maisha ya kimwili ya kawaida kabisa.
Za kimwili. Yes. Yes.
Lakini maarifa na hekima haviwezi vikaleta matokeo mpaka mtu amekuwa tayari kufanyia kazi alichojifunza. Watu wanaweza wakaitwa kwenye semina, watu wanaweza kuingia online kuangalia ibada na mafundisho mbalimbali ya watumishi. Walio wengi wanaishia kufurahi wakitusifu na kusema yule mtumishi anajua kuhubiri vizuri, yule mtumishi anasema kweli. Ni kweli, hizo kweli anazozisema ni kwa kiwango gani unazifanyia kazi ili zibadilishe maisha yako.
Yes. Yes.
Nimkumbushe tu mtazamaji, tunachokizungumza sio motivation speech.
Yes.
Tunazungumza maneno basing on the Bible. Kwamba kufanikiwa kunatokana na neno la Mungu.
Ndio.
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mafanikio yako na principle za neno la Mungu.
Ndio.
Tuendelee kwenda deep.
Yeah. Kwenye hiyo kitu ya maarifa pia na hekima, tukiona kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 19, Biblia inasema Mhubiri 7:19.
Ndio. Sawa.
Hekima ni nguvu zake mwenye hekima zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini. Yaani watu wenye hekima na maarifa wana nguvu kuliko wakuu 10 waliomo mjini.
Walioko mjini.
Maana yake ni kwamba hata kama tumekupa nafasi kubwa na nyeti zinazoweza kubadilisha kabisa maisha yako, una rasilimali zote zinazotakiwa. Usipokuwa na maarifa na hekima, kuna mahali utakuwa dhaifu, ili hali watu wenye maarifa na wasio na rasilimali wanaweza kuzitumia chache walizo nazo na maisha yao yakabadilika kabisa.
Yakaenda vizuri. Wow, that's super good. That's super good.
Na tukiona pia kwenye Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 10, Biblia inasema vizuri sana, Mhubiri sura ya 10 na mstari, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi.
Go deeper. Ndio.
Kama chuma hakinolewi, mtu analazimika kutumia nguvu zaidi. Yaani chuma, au ningetolea mfano, iwapo panga au shoka halinolewi, mtu atalazimika kutumia nguvu zaidi.
Kisiponolewa. Kutumia nguvu zaidi.
Lakini anasema walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Na kufanikiwa. Wow. Wow.
Yapasa kutumia hekima na kufanikiwa.
Kima na kufanikiwa. It's super powerful. This is so powerful. This is so powerful. This is so powerful.
Na tuangalie andiko letu kwenye Mithali sura ile ya 3 mstari wa 13 na wa 15, na tutaenda kwenye kipengele kingine 3 mstari wa 13 na wa 15.
Oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mithali sura ya 3, 13 na 15.
Nisomee anasemaje hapo?
13 na 15, Mithali sura ya 3, Biblia inasema hivi: heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Yes. Amebarikiwa mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Ufahamu. Mstari wa 15, yeye 14, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
14. Safi.
Mstari wa 15, yeye ana thamani kuliko marijani, sorry, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye.
Marijani. Uvitamanivyo havilingani naye.
That's so good.
Hekima na maarifa ina thamani kubwa kuliko fedha na dhahabu.
That's so good. Yes.
Fedha tunazozitafuta katika maisha zimefichwa katika zana mojawapo inaitwa hekima na maarifa. Mtu akifanikiwa kuigundua na kujiongezea anapoanza katika mwanzo wake na akazidi zaidi, kuna namna vile ambavyo alikuwa anaviona vya thamani vinaweza kuja kwenye maisha yake na akavipata.
God. Oh God. Oh God. Oh God. That's super powerful.